Yes, karibu tena. Ni saa 2 na dakika 46. Tayari umesikia vile mwanadada amejieleza. Melvin alikuwa kwa ndoa, jamaa anakunywa pombe, anampiga, akaondoka, akaanza mahusiano na pasta kwa mwezi mmoja. Kumbe yule pasta pia ako na mke, akuwa ameambia Melvin, mke anamsumbua na simu. Melvin akaondoka pale akaenda kwao. Huyu jamaa pia akamshawishi aweze kurudi na amerudi, lakini vile amerudi anasema akukaliki, ni maneno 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 maneno. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Stanley na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo wacha tumtafute,
Thank you.
wacha tumtafute Bwana Stanley ili aweze kuzungumza.
You have dialed the wrong number.
Ukisema hivyo inamaanisha credit imeisha maneno.
Nashangaa hata.
Producer, hebu angalie credit yetu kama iko.
Please enter your password, followed by the pound key.
Mara nyingi ukisikia nasema hivyo
Thank you.
huenda labda ni credit imekatika, kwa hivyo itabidi tuongeze credit kabla tusonge mbele. Mtafute Bwana Stanley ameingia. Hello.
Hello.
Bwana Stanley.
Yeah.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna msichana ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile amuelewani na alikuwa naomba kama tunaweza mpatie nafasi ya kuombe msamaha kama alikukosea.
Eh. Yeah.
Yani huyu msichana anaitwa Melvin. Melvin unamjua?
Melvin.
Yes. Unamjua eh?
Yeah.
Yeah, yuko hapa kwa line. Melvin,
Yes.
ongea na mzee.
Hello.
Hello.
Hello Baba Gabriel.
Ah, nakusikia.
Habari yako?
Nzuri.
Okay, Baba Gabriel, mimi naona nyumba yani hatuelewani kwa nyumba, ndo nimeamua kwenda hapo Radio Jambo nikuombe msamaha kwa yale yote nilikutendea. Naomba unisamehe kwa vile nilikuacha
Sasa ongea, nakusikia.
Nataka nikuombe msamaha kwa yale yote ilitokea kati yangu mimi na wewe.
Ah. Sasa wewe.
Bado
Eh?
Nakusikia.
Bado? Sasa wewe
Nakusikia, nakusikia.
ndio, hizi siku zote wewe ulitoka ukaenda ukaniacha nikitengeneza nyumba yako, ikiwa nyumba yako nimekujenga nyumba mpya na nimetengeneza na koma, ukaniacha ukaenda. Wakati ulienda ulifikiria nini wakati ule? Ndio saa hizi umefikiria nini?
Okay, Baba Gabriel, hii kukuwa kupenda kwangu niongee. Mwenyewe unajua kisanga ilitokea ukanichapa vibaya sana. Hata kama nilikuwa na sijui nilikuwa nimekukosea nini. Lakini mimi ni mtu nafanyiwa operation, umenichapa mpaka kutembea ikakuwa ngumu. Mpaka yani watu walisimama kuanza kupiga nduru, unaua msichana wa wenyewe. Nikakwambia kama nimeweza kukosea, si uniambie tu kuliko unanichapa hii design, mara unanichapa si kwa tumbo, mara si wapi. Hadi mama wagaa akakuja akasimama hapo ananiambia toka. Watu wanapiga nduru, nikamwambia sitoki. Kama ni kuniua wacha tu aniue. Nilikuwa nimekukosea nini ukinichapa hiyo design sana?
Swali ni mimi nilikuoa kama bibi yangu, ni ukweli? Wakati nilioa kama bibi yangu, ukaniambia unaenda kanisani.
Sijakataa, yes.
Pasta alikuwa nani kwako mpaka ukatoka ukaoleka kwa pasta? Ndio kuja uniambie sasa baadaye ati nilikuwa nakupiga. Ulioleka kwa pasta. Ndio sababu mimi nilikasirika. Hiyo hasira yangu ilikuwa wewe unaniacha nikutengeneza nyumba yako, unaoleka kwa pasta. Nilikuwa na machungu sana.
Sikiza Stanley. Sikiza Stanley, kabla sijaenda kwa hata siku kwa ngoja, ona.
Na mimi mwenyewe
Ukinichapa sikukuwa nimeenda kwa pasta. Wewe mwenyewe ulinichapa. Ndio mimi nikaona sasa unanichapa kila saa hivi, huenda unitaki. Mimi naye nikaamua nikafanya nini? Nikaondoka.
Nimeenda nimekaa na huyo pastor one month.
Ndio kitu yenye ulikuwa umeanza, ndio kituko ulikuwa umeanza, kwa sababu
Ukawa unanipigia simu, sikiza, ukawa unanipigia simu kila saa niletee mtoto. Ha?
ngoja, wewe mwenyewe ulianza hiki kitu kitambo, mpaka nikikuuliza huendi kanisani, unafunga kitambaa cha kanisa, unaenda kanisa, huku unaenda kanisa, unaenda kwa pasta, mpaka marafiki zako kalikuja kaniambia bibi yako anafanya nini?
Hello?
Aenda kwa pasta na mnaishi na yeye. Ukanidanganya unaenda kwenyu, kumbe unaenda kwa pasta. Nidanganya unaenda kwenyu, unaenda kwa pasta.
Sikiza kwanza Stanley, unajua swali ni
Mimi mwenyewe kuja kugundua, ngoja kwanza, kuja kugundua, nikakuja nikakuuliza umetoka wapi? Siku nyingine ulikuja ukanipata nyumbani, nikakuuliza umetoka wapi? Ukaniambia sitaki kujua penye umetoka. Hili nikasirika kabisa kabisa kabisa, nikakasirika. Ndio sababu mimi niliamua nikakwambia sasa, chenye kiko uniambie ukweli, uniambie ukweli, huku uniambie ukweli. Ikazidi sasa, unanitusi mpaka kusimama kwa barabara. Nikakasirika. Wakati ulirudi kutoka kwa barabara, ukakuja nyumbani, nikakuuliza nini mbaya, ukaanza kunitusi. Ndio mimi sasa nikakasirika, nikaanza kukupiga. Haikuwa kupenda kwangu hata nikupiga, nikupiga kwa sababu ya hasira yenye nilikuwa nayo, yenye huwa unatoka bila hata kuniambia unaenda wapi, nini natendeka, nini natendeka, nini natendeka.
Mm. Mm. Okay. Unakumbuka Melvin nikikuuliza mahusiano na huyu pastor ulianza lini? Nilikuwa nimeshaona mbele. Ndio maana nilikuuliza hiyo swali.
okay, Bwana Gidi.
Nataka uniambie ukweli kwa sababu vile mzee anaongea, hii mahusiano ilikuwa inaendelea mkiwa kwa ndoa na huyu pastor, na ndio maana hata ilimkasirisha na akaanza hii tabia ya kupiga. Mm?
Ona Bwana Gidi, tabia ya kunipiga alianza kutoka ile wakati alinioa ndo alianza kunipiga na kwenda kuolewa na huyo ati alinichapa juu nimeenda kuolewa na pasta.
Unakumbuka eh?
Yeye alinichapa ndo nikaenda sasa nikaolewa na huyo pasta. Na huyo pasta sikuwahi tulijuana na yeye wakiwa evangelist kwa kanisa yetu.
Huwezi.
Sasa yeye anasema ati alinichapa juu nilienda kwa huyo mchungaji.
Kwa hivyo huyu pasta ulimjua baada ya kuondoka kwa ndoa yako ama kabla? Mulianza mahusiano kabla?
Okay, nilimjua kabla niondoke kwa ndoa yangu.
Mm. Kwa sababu vile Stanley anaongea, anasema amekuwa akifuatilia, wewe umekuwa ukienda kwa huyu pasta. Sasa vile alikupiga, sasa ukapata nafasi ya kuenda nao full time. Mm? Ukakaa naye mwezi mmoja. Mm? Okay.
Ndio Bwana Gidi.
Kwa hivyo ulikuwa unataka sasa Stanley, ulikuwa unataka kuambia Stanley lini? Nini?
Mimi nilikuwa nataka tu nimuombe msamaha kwa sababu nimekaa na yeye miaka zote 6, 5 na mtoto mmoja.
Mhm. Mm.
Hata aniambie kama tutakaa na yeye ama sasa kama tazidi kunyamazana kwa nyumba.
Mm.
Juu Bwana Gidi nyumba haikaliki, kila mtu ako kivyake.
Mm.
Kila saa ni kelele. Na unajua mimi nimeogopa sasa juu nikishaongea hivi ni ule mtu wa kiboka anaweza nichapa na ananiumiza.
Okay.
Sasa mimi ningeomba tu nimuombe msamaha kwa yenye nilimfanyia yote, na nyenyekea chini ya miguu yake msamaha na tuishi kwa amani.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Ni hiyo.
Bwana Stanley,
Yes.
umekubali msamaha kutoka kwa mke wako? Mm.
Okay.
Mm.
Okay, ninakubali kwa sababu mimi nilimpenda mpaka nimezaa na yeye.
Mm. Mhm.
Sasa chenye kiko, ikiwa atanyenyekea narudi chini asikize chenye mimi ninamwambia, taishi kwa amani.
Mm. Mhm. Mm. Wow.
Na ikiwa bado kichwa yake iko juu, itakuwa bado ni ngumu kwa sababu yeye kichwa yake iko juu kabisa.
Mhm. Okay. Kwa hivyo atulie.
Nikikuja kila jioni nikikuja ni kelele, kila jioni nikikuja nisiulize kitu kibaya chenye kimetendeka, nikipata mabaya yametendeka, nisiulize, nikiulize ni kelele mpaka hata nashindwa hata kukula kwa nyumba.
Mm. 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 Melvin, unasikia vile mume wako anasema
Nasikia Bwana Gidi.
punguza kelele. Wanaume wapendi kelele kwa ndoa. Eh? Na
Lakini Gidi, mwambie hii kitu ya kunigonga. Unajua mimi nilifanyiwa operation. Anaweza nigonga na nani? Kama kuna siku amenigonga mpaka hata kutembea ikakuwa ngumu, naendea magoti. Anaweza nigonga na nani?
okay, Stanley,
Hiyo ndio kitu tena ningemuomba.
Yes.
utaacha tabia ya kupiga mke wako.
Mimi kusema kweli sina tabia ya kumpiga, bali huu mdomo wake apunguze na hii matendo yake apunguze na arudi kwa laini vizuri, vile wanawake wengine wanaishi na mabwana kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sio ati nikikuja kelele, nikitoka ni kelele, nikimuuliza neno fulani kelele.
Mm. Mm.
Akirudi chini, mimi niko chini kabisa, tena niko mtu mzuri kabisa,
Okay. Melvin, umesikia hiyo?
mpaka hata chenye nataka chote nitampatia.
Nimesikia Bwana Gidi.
Lakini sasa yeye mwenyewe kichwa ngumu, mpaka nikikuja saa zile nataka kuongea naye ni kelele.
Mm.
Sasa chenye nataka kumpatia kile, yeye mwenyewe anazuia.
Huyu
Nataka kumfanyia kile kitu, yeye mwenyewe anazuia na kelele.
Melvin ni lelo, anakaa tu lelo. Melvin,
Yes, Bwana Gidi.
wanaume hawapendi wanawake ambao wako juu, eh? Yaani unabishana na bwanako, bwanako anajaribu kuelekeza, wewe uko juu, wewe ndio jogoo, wewe ndio unarusha maneno. Unatulia, mume wako akiongea na wewe unatulia, unamsikiza. Kama ni kitu ya maana unamwambia ndiyo bwanangu, hivyo tutafanya vile. Kama ni kitu ambaye hauipendi pia unamwambia kwa ungwana, eh? Sio kupiga kelele na kubishana na yeye, kwa sababu ukisikia vile Stanley anaongea, anasema amechoka na kelele zako, eh?
Ndiyo.
Lazima urudi chini, rudi chini kama mwanamke, unarudi chini. Mwanaume ndio jogoo, wewe pia usikuwe jogoo, Ati akiongea wewe pia unataka kujibu, Kwa hivyo Melvin, utarekebisha hiyo,
Ndiyo. Nitarekebisha Bwana Gidi. Ndio maana nimekuja Radio Jambo, Wakenya wote wanisikie nikimwomba msamaha.
yeah, Umenyenyekea,
Nimenyenyekea juu bado nampenda sana sana yeye.
Unampenda sana.
Ndiyo Bwana Gidi.
Haya, hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Okay. Baba Gabriel.
Yes.
Hello. At the moment nimekaa na wewe.
Hello.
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 At the moment nimekaa na wewe. At the moment nimekaa na wewe Stanley,
Ndio.
umekuwa bwana yangu, umenipenda. Lakini sasa tabia ya kunipiga wacha tu. Mimi nakupenda. By the way, nakupenda sana Stanley. Nakupenda. Nakupenda sana.
Unampenda kama nini? Unampenda kama nini?
Nampenda kama national anthem ya Gor Mahia.
Haya, Bwana Stanley,
Yes.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
Mimi nampenda lakini arudishe kichwa yake chini, mimi nitaishi naye vizuri kabisa.
Unampenda lakini arudishe kichwa chini na utampenda hata zaidi, eh?
Nitampenda zaidi, tena chenye nataka chote nitamfanyia.
Na chochote ambacho anataka utamfanyia.
Ndio. Kwa roho moja.
Thank you Bwana Stanley kwa kuwa a forgiving man. Sio kawaida wanaume kumsamehe mke wake ambaye labda ameenda kando ya ndoa akaoleka na akarudi, sio rahisi. Lakini kupitia patanisho leo, Bwana Stanley, tungependa kupatia kongole kwa kumsamehe mke wako. Na pia Melvin, pia ningependa kushukuru kwa kunyenyekea na kuleta hii kesi hapa patanisho ili uweze kupatanishwa. Na kama vile bwanako amesema, rudisha maneno mingi chini tafadhali Melvin, sawa?
Sawa Bwana Gidi, nimesikia.
Haya, kwa hivyo baada ya hapa mtaanza kuongea, si ndio?
Ndio.
Hakikisha mume wako, sijui kama anarudi leo nyumbani, umpikie chakula tamu kweli kweli leo.
Ai, kwanza inapanga ndio nimtafutie Mursik. Amependa Mursik.
Mursik, eh? Kwa hivyo Stanley,
Yes.
leo nakunywa mursik.
Sawa.
Ni sawa eh? Haya, asanteni sana na
Haya.
Asante.
nawatakia kila laheri kwa ndoa yenu. Ama vipi?
Sawa, imeenda poa.
Imeenda vizuri eh?
Exactly.
Asante sana. Wakati wa kutoa maoni za patanisho, naona wengi tayari wametuma WhatsApp hapa. Nitasoma kadhaa kisha nishike simu. Kumbuka namba ya WhatsApp ni 0700746975 na namba ya simu ni 020 44 45 975. Kuna shabiki anasema we pastor pia nao kunyemelea kondoo sio poa, instead ya offering counseling they take advantage ya situation fulani. Huyo ni shabiki ambaye anamulika pastors hapa. Na mwingine anasema that lady has not left the pastor. Eh? Haya, na ingine anasema huyo mwanamke ni msherati na mwanaume hawezi msamehe ama hawezi samehe usherati. Haya, mwingine anasema good morning Gidi, manze mapasta nao wanavunja ndoa mingi, they need to style up. Huyo pia anamulika pasta. Haya, na mwingine anasema ushauri ni Melvin aheshimu mzee na si mtu mbaya, yaani mzee si mtu mbaya kulingana na vile anasema. Haya, na vile anasema huyo jamaa anafaa kujua PDA. Okay. Haya, mwingine anasema hello Radio Jambo. Orencho anasema hakuna venye fahali wawili waeneza kazi zimoja, ambia huyo mwanadada. Okay, mwingine anasema I hate this behavior, marriage and you are moving with other man. Please ladies, wear like a lady, organized when in marriage for respect please. Huyu ni PM kutoka Vihiga anasema vile. Haya, kuna shabiki anasema Gidi na Ghost, good morning. Huyo mwanamke akitaka ndoa yake isonge mbele, akome mdomo mingi na akienda kanisani awache kumezea mtumishi mate. Okay. Haya, mgeni anasema pasta wanatuangusha sana na wengine wengi. Naona wengi ambao natuma ujumbe wanamulika tu pasta eh. Haya, asante sana. Nikirudi kwa simu producer, sijui hujaanza kushika simu. Nilikuwa dhani tayari umeanza kushika simu. Namba ya simu ni 020 44 45 975 ikiwa ungependa kutoa sauti yako hapa Radio Jambo. Narudia tena namba ya simu ni 020 44 45 975. Ama huenda simu yetu na tatizo, huenda labda kuna tatizo na simu. Wacha producer angalie angalie, kisha tuweze kushika simu. Kuna shabiki mwingine anatuma ujumbe anasema morning, huyo msichana hata warudiane, huyo pasta ataishi backup yake, so ajichunge. Haya, na mwingine anasema Stanley is one in a million. Few men will allow their wife back after cheating. Okay, na mwingine anasema pastor just wanted to destroy the marriage of this woman. Julius kutoka Uganda anasema vile. Mwingine anasema Gidi, huyo mwanamume aelewe. Okay, lazima wanawake waongee. Haya, asante sana. Inasema hello Radio Jambo, aki mapasta nao wana behave, wana misbehave. Ken kutoka Malava anasema vile. Mwingine anasema huyo pasta anafaa kumulikwa. Mwingine anasema hiyo patanisho imeenda sawa, Melvin apunguze kelele na awe mtu wa kusikiza na kumheshimu mzee. Huyo pia ni shabiki mwingine ambaye anatoa maoni yake. Haya, nikirudi kwa simu naona Nahashon kutoka Khwisero. Nahashon, habari gani?
Mzuri mzuri sana Gidi na Ghost,
Umefuatilia patanisho?
nimefuatilia kwa njia mzuri sana.
Ungependa kusema nini?
Mimi kitu yenye nitasema, msichana alifanya makosa.
Mm.
Kitu ya kwanza kutoka kwa ndoa kuenda kwa pasta, na pasta ndio mtu mwenye huwa anapatanisha watu.
Mhm.
Labda kama kuna shida kwa nyumba yangu, pasta ndiye atakuja asuluhisha, alete suluhu kwa nyumba.
Mm. Mm.
Lakini kama pasta wewe utachukulia hapo majukumu, useme unataka uingilie, useme ukuja tuishi na wewe, hiyo ni makosa.
Mm.
Sasa kitu yenye nitashauri msichana kama huyo jamaa amekubali kumrudisha, hiyo chance asikubali kuipoteza mara ya pili.
Mm. Mm.
Ashikilia hapo na wakae na amani. Shikilia hapo National Copa kutoka Emuru Kuisera.
Asante sana Nahashon. Kuna Joshua kutoka Busia. Joshua, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi na Ghost, habari ya asubuhi.
Salama sana, wasemaje?
Mimi nasema kwa hii kulingana na hii patanisho, mi naona Stanley amefanya vizuri kusamea Melvin, but mi naona uaminifu bado ni mdogo.
Mm. Mhm. Mm.
So mi ningependelea Stanley kama angesupport Gabriel, angesupport kijana wake, sababu mi naona bado roho yake ilikuwa ngumu. Kama amemsamehe ndio, lakini naona bado hana ile uaminifu sasa, ile uaminifu ni mchache sana, so imerudi chini.
Mm. Mm. Uaminifu sasa imerudi chini. Mm.
So mi ningependelea tu yeye support tu kijana wake hivyo tu, ya muwe na.
Mm. Uwe na siku njema pia. Mama Robert kutoka Sikata, habari gani?
Mzuri sana ndugu yangu, kitu nakosa habari ya asubuhi.
Salama sana. Umefuatilia patanisho?
Kiti nimekuwa mgonjwa.
Oh, pole sana,
Kuna homa ingine ilikuja, sijaiona homa kama hii.
pole sana.
Kichwa inauma, haukuli, hauna appetite, yani
Mm.
sasa mimi kitu upande yangu nasema huyu mama asione ati huyu vile amesema arudi ati yako sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Kitu yenye afanye arudi chini, alafu ajichunguze. Unajua hiyo ni kidonda.
Mm.
Wakati huyu mwanaume anakaa akifikiria bibi ametoka kwake, ameenda ameoleka tena amerudi, airudi chini kabisa na anyenyekee.
Mm. Mm.
Lakini akiendelea na hiyo mdomo, sioni pale kama atakaa kwa hiyo ndoa, kwa sababu huyu kijana Yaani akiangalia anaona tu huyu bibi ataenda, huyu bibi ataenda.
Mm. Mm.
Na tena mama tu mzuri kama uko kwa ndoa.
Mhm.
Mambo ya kukaa ukiwa mtu mmoja kwa nyumba ingine nje, hapo hakuna mahali utaenda uishi na udumu.
Mm.
Kitu yenye iko huyu mama ajue maisha, ukiwa umeoneka kaa kwa bwana yako. Na mapasta nao tafadhali nawaomba.
Mm.
Yaani unajua wewe ukiwa mchungaji, chunga watu, usichunge nini vitu zingine. Kwa sababu ukifanya hivyo hata hao ndio wanaangusha makanisa zingine.
Mm.
Kwa sababu huyu mwanamke anasema hata alikuwa na bibi tayari, na hata pengine si bibi moja, ako na wanawake wengine.
Mm. Mm.
Sasa kitu yenye iko, yaani ukiwa kwa ndoa tafadhali tulia, atulie tu penye yako hapo, bwana yake atampenda na watarudi tu, na aangalie Mungu, awache mambo mengine ya dunia.
Mm. Mm.
Akimshinde poa.
Ushinde poa pia, asante sana. Jacob Omolo kutoka Miwani, habari gani?
Yes, Gidi, habari yako?
Mm. Salama sana.
Salimia Gidi. Go.
Amesalimika Ghost. Mm.
Mi nasema hivi, huu mama ndiye ako na makosa, kwa sababu hii vita ya nyumba yeye ndiye ameleta juu ameenda kando ya nyumba.
Mm. Mhm.
Sasa unaona akienda kando ya nyumba fitina, ako na fitina yake juu ako na bwana ingine nje.
Mm.
Huu mama alikuwa na msichana ingine, alikuwa na huyu pasta kabla hajakosana na bwana yake.
Mhm. Mm.
So kitu amefanya vizuri, yeye ndiye alifanya makosa na yeye ameomba msamaha.
Mm.
Aachane na mambo ya kukaa kuenda kando ya ndoa, atengeneza nyumba yake, na mambo ya kukaa na pasta achana nayo.
Mhm. Okay, asante sana. Natumai kwamba amesikiza. Ben Jabul kutoka Sumbi, Gema Sumbi.
Yes, Gidi na Ghost, habari.
Wasemaje? Tuko salama.
Mi napenda kusema hivi Gidi, kama uko na bibi kama huyo msichana, ujue we unakula tu chakula ambaye imebaki.
Mm. Mhm. Mm.
Kama ni mimi singekubali huyo msichana arudi juu amepata, ameenda mpaka ameishi na pasta, amepata kama bwana yake afadhali.
Mm. Mhm.
Sasa mi sikukubali.
Mm.
Mi namwambia huyu kijana, hata kama huyu bibi amerudi kwake, atafute bibi mwingine akae na bibi wawili.
Mhm. Wewe unaona hii ni nafasi ya kuoa mke mwingine jamani. Haya, Dano Koth kutoka Bondo, habari gani?
Gidi Agosto, habari zenu?
Salama sana.
Gidi, hiyo patanisho imeenda vizuri.
Mm.
Huyu jamaa ni jamaa muungwana sana.
Mhm.
Sasa huyo msichana afanye hivi, atoke kwa hiyo kwa kanisa, kwa sababu akienda kukaa hapo huyo pasta ataenda kukula yeye.
Mhm. Ebi kutoka West Kenya, habari gani?
Nzuri Bwana Gidi.
Ungependa kusema nini?
Mi ningependa kuhimiza huyo bwana ya kwamba amefanya vizuri, amemsamehe, lakini unajua kama kuna makosa mbaya sana kwenye ndoa, upatikane unaenda nje ya ndoa.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ni makosa yenye inatakana hata mtu asikusamehe, maanake ni makosa mbaya sana kwenda nje ya ndoa.
Mm.
Alafu chenye ningehimiza hao wanadada, ukiwa kwa ndoa amini tu bwanako, tegemea tu bwanako, manake saa hizi unaweza enda nje ya ndoa upate haya magonjwa ya zinaa, ulete bwanako kwa nyumba, umeshaleta janga kubwa kwa nyumba.
Mhm. Mm.
So wanadada, mimi nawahimiza, ukioleka tegemea tu bwanako. Mambo ya kurukaruka nje ya ndoa, unaenda unapata hata mtoto nje ya ndoa, unakuja unawekelea bwanako.
Mm.
Ya hao wasichana tu waache kurukaruka nje ya ndoa, ni makosa mbaya sana. Bwanako anang'ang'ana na struggle, na we kumbe unaenda unang'ang'ana na wainjilisti huku nje.
Mm.
Watu waache kung'ang'ana na wainjilisti, watumishi wa Mungu nao wanyenyekee chini ya miguu ya Bwana.
Hao wainjilisti pia wasikie hiyo maneno eh?
Wainjilisti wanasema wanaenda uinjilisti, kumbe wanavizia vizia wanawake wenyewe huku nje.
Si vyema hata kidogo.
Si vema kabisa, waache hiyo tabia mbaya.
Haya, wainjilisti mmesikia? Munamulikwa hapa Radio Jambo siku ya leo. Sara kutoka Nyali, Mombasa, habari gani Sara?
Gidi na Ghost, sasa hivi ndugu zangu.
Tuko salama sana.
Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Mhm.
Mimi nitaambia Melvin hivi.
Mm.
Sidhani kama Stanley atamsamehe.
Mhm.
Hilo jambo litabaki moyoni mwake milele.
Mm.
Hata kama amesema ashamsamehe sidhani, uongo.
Mm.
Okay, asante sana Joshua kutoka Kariobangi North. Joshua, nimeshika simu yako ama tayari umetoweka? Haya, bwana Mlewe pia jitayarishe, utakuwa unatoa maoni. Naona Joshua Obiri kutoka Lukume, habari gani?
Yes.
Yes, Joshua, habari gani?
Ah, mzuri sana Mr. Gidi.
Ungependa kusema nini?
Ah, hiyo patanisho ilienda vizuri.
Mhm.
Lakini ile kitu nataka kuambia wewe msichana arekebishe mdomo yake.
Mm. Mm.
Unajua mkiwa watu wawili kwa ndoa, mmoja anatakana kuwa chini, mwingine akuwa juu.
Mhm. Mm.
Sasa hiyo ndoa ili hiyo ndoa inaweza kuwa na shida. Mmoja akiwa juu, mwingine juu, ndoa inakuwa na shida.
Mm.
Sasa arekebishe mdomo, maisha yao itaendelea vizuri.
Mhm.
Asante sana Gidi, mshinda poa.
Ujumbe nzuri sana, asante sana. Bernard Kisali kutoka Lugari, habari gani?
Salama sana Gidi na Ghost.
Wasemaje?
Ningependa kuambia huyo
Mm.
jamaa atafute tu bibi mwingine aoe.
Mhm.
Manake huyo sasa, unajua bibi kutoka kwake na kuenda kwa pasta, then tena anarudi kwako, hakuna usalama kwa hiyo ndoa.
Mm. Mhm. Mm.
Ningependa tu huyo jamaa kitu anatafanya amsamee huyo mama, lakini yeye alinde watoto, then atafute bibi mwingine tu.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio maoni yangu.
Hiyo ndio maoni yako. Haya, asante sana, asante sana. Nani mwingine? Bwana Mle, wewe ungependa kusema nini?
Gidi, ndoa ina changamoto nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kwanza kwa hii ndoa, nimesikiza wote wawili.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Huyu mke anakana ana maneno, na unajua wanaume hatupendi maneno, Gidi.
Mm.
Unajua unaweza ingia tu kwa nyumba tu na umerelax ama uko na stress zako, mtu mwanamke anakuanza na wewe hata huko ana shughuli, alafu anakukera mpaka umesikia huyu bwana anasema kwamba huyu mwanamke ndio anafanya anapigwa, maneno ambayo anamwambia pale.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Eh? Nimeshaona mabibi unakwambia hebu niguse, niguse uone.
Mm.
Sasa unashangaa huyu hata sitaki kumpiga, lakini kwa sababu ile hasira, saa zingine unapata hata anagusa mwanaume, anamshika shati.
Mm.
Kwa hivyo tafadhali, wanawake lazima tuelewe kwamba katika ndoa mwanamke lazima anyenyekee.
Mm.
Na ningependa kumwambia Steven, yani yeye ni mwanaume and a half, kwa sababu kumsamehe mke wake sasa hivi na kukubali kwamba waendelee na mahusiano baada ya mke wake kuenda kwa pasta, ni wanaume wachache sana wana hiyo roho ya kuhurumia na kukubali kwamba ndoa iendelee.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo mimi ningemwambia huyu mwanadada, tafadhali style up, wachana na hii mambo mingi na hii mdomo yako ambayo ni refu, wachana nayo.
Mm.
Wanaume, in fact hata Biblia inasema Gidi, katika Zaburi kuna Proverbs inasema kwamba afadhali uishi katika paa la nyumba kushinda kuishi na mwanamke mkorofi kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Ehe.
Hiyo ni Biblia inazungumza. Yaani nakwambia afadhali uishi katika paa la nyumba kushinda kuishi na mwanamke mkorofi kwa nyumba.
Eh. Mm.
Kwa hivyo ni wanawake, hiyo ni message yenu.
Mm.
Muweze kuangazia vile mnazungumza na wanaume wenu, kwa sababu wanaume hawapendi kelele. Lakini nimefurahi kwamba raha yetu ya patanisho huwa wawili wakirudiana, hiyo ndio raha yetu. Kwa hivyo waendelee na maisha yao.
Asante sana.